Bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalieni uzima na afya tele katika maisha yenu. Ni mimi hapa Dr. Kapilima ambaye nimekuja hapa kwa ajili ya kuendeleza kutoa masomo. Na huu mti tunaoona pichani hapa, huu ni mti wa nguvu sana na ni mti wenye kazi nyingi sana. Huu mti kwa mara yangu ya kwanza nauona, nilifundishwa na mama ambaye mama huyo alikuwa ni mganga kutokea Songea. Akaniambia, mwanangu, umeuona mti huu? Mti huu hata kama mwanamme amekuwa uume wake umesinyaa, haufanyi kazi, haudisi, basi chimba mizizi hii, iweke katika maji mpaka itoe povu, alafu mwambie alilambe lile povu, basi nguvu zake zitarudi na atakuwa salama kabisa. Hatukuishia hapo. Akaja akaniambia tena, huu mti hata kama mtu ana majini yaliyoshindikana, ukachukua mti huu, ukachukua msigi, ukachukua mdahula, ukamchanganyia pamoja, ukaenda kumpiga nyungu, basi majini hayo yatatoka na atakuwa salama kabisa. Nikasema ni kweli. Mimi kama Dr. Kapilima na utafiti wangu nikafanyia utafiti, lakini nimetembea Iringa nikauona mti huu, nikafundishwa na Wahehe jinsi ya kutumia. Bwana, mti huu ukichukua mizizi yake, ukachukua na hela iliyotoboka katikati, na ukachukua na shanga nyeupe, ukamwogesha mtu kabla jua halijachomoza, alafu ukachukua ile hela akatembea naye mfukoni. Hiyo ni ndago ya utajiri. Hiyo ni ndago ya utajiri ninakwambia. Utazame makini huu mti na nenda kaufanye. Mwenyezi Mungu atakubariki. Lakini wakati wa kuchimba, nenda na kuku mweupe, nenda na shanga nyeupe, nenda na hela nyeupe na hudi. Chimba, chukua mizizi, tengeneza unga, ufanyie hivyo. Huu mti hatari sana. Watu wa kusini wanaojua kazi yake huu mti. Ukiuona pichani hapo utaujua. Mimi ni Dr. Kapilima. Follow Instagram Kapilima Habo, Chawi 88 au Khalidi Kapilima. Facebook nitafute Maarifa Yangu au Dr. Kapilima au Mbuzi Chawagi Siri ya Mitishamba. TikTok nitafute kama Mandwewe. Unaweza kusubscribe, ulike, comment na kushare katika chaneli yangu hii ya Mbuyi Chawagi au Kapilima Production. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki.